Shukran sana Ummul Kulthum. Na sasa tugeukie huko kisiwani Pemba ambapo afisa mdhamini ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora Halima Khamis Ali amewasisitiza wafanyakazi wa hospitali kisiwani humo kuzidisha ufanisi katika utoaji wa huduma ili kuondosha malalamiko kwa wagonjwa. Hassan Mselem ameandaa ufafanuzi wa taarifa hiyo.
Ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na watendaji wa Wizara ya Afya huko katika hospitali ya Abdalla Mzee Mkoani kisiwani Pemba. Amesema pamoja na utoaji wa huduma bora kwa wananchi, madaktari wanapaswa kuongeza juhudi katika utoaji wa huduma hizo.
Wizara ya Afya ni miongoni mwa taasisi ambazo zinalalamikiwa sana. Tunasikitishwa na malalamiko ambayo tunakuwa tunayapata yanayotokana na Wizara ya Afya, ya moja kwa moja na yasiyo moja kwa moja, ya uzembe na ya kutokujua kwa namna tofauti. Sasa ni wakati sasa umefika wa kubadilika. Ni wakati umefika wa kukubali mabadiliko na kuenda na kasi ya Dr. Mwinyi.
Aidha, mdhamini huyo ameitaka wizara hiyo kuwapatia stahiki zao wafanyakazi hao ili kuimarisha suala la uwajibikaji.
Katika kitu ambacho nakichukia ndani ya nafsi yangu ni kuona mtumishi anakoseshwa stahiki yake kwa namna yoyote. Tuna stahiki ya kulipwa maposho yanayostahiki kama yamefuata utaratibu, hali ya fedha ikiruhusu tulipwe.
Kwa upande wao, madaktari hao wamesema miongoni mwa changamoto zinazowakabili katika utekelezaji wa majukumu yao ni kukosa stahiki zao kwa wakati pamoja na uhaba wa wafanyakazi.
Tuna uhaba wa wafanyakazi. Sahihi wa kutekeleza na yale malengo ya kuyafikia ni magumu. Kwa hiyo moja ni hiyo. Kwa hiyo idadi ya wafanyakazi 142 ni wastani wa asilimia 60 kwenye ile 103, lakini 203 wafanyakazi wote mpaka tunakuja hapa growth tunakutia ni 203.
Hassan Mselem, ZBC.
Tutoke Pemba.